السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول المولى تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, fa'adhamu ma manna Allahu bihi alaina huwa ni'matul waqti waz-zaman. Ndugu zangu Waislamu, katika neema kubwa ambazo Allah jalla wa ala ametuneemesha nazo ni neema ya wakati, neema ambayo leo wengi kati ya Waislamu, ukiachilia hata wasiokuwa Waislamu, ni kwamba wameidharau neema hii na wakaipoteza katika pumbao na mchezo, na hali ya kuwa jalla wa ala anaiapia katika sehemu tofauti ndani ya Al-Qur'anul Karim, ikiwemo sura hii ambayo ni fupi na ujumbe wake ni mkubwa. Na lau isengeteremshwa katika Qur'an sura nyingine zaidi ya hii Suratul Asr ingewatosha watu, kwa sababu imebeba ujumbe kiujumla. Hii miaka uliopewa 60 au 40, ndugu yangu, hizi daqaiq na ayyam na shuhur, miezi na dakika, umepewa kwa makusudio makubwa. Si kutazama kinachopoteza uhai, si kucheza ambacho kitaharibu maisha yako, bali umepewa kwa ajili ya maandalizi ya a'mal. Wal asr, na apa juu ya wakati, innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara, wanakwenda katika adhab na washakosa ufalme na starehe. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale ambao wameutumia wakati katika amali nne, wameamini na wakatenda mema, watawasau bilhaq, na la tatu wakahusiana haki na kukumbushana, watawasau bisabr, na wakahusiana juu ya jambo la subira. Ni subira ndiyo inayohitajika katika matumizi mazuri ya wakati. Kuna vikao vinakumbusha makusudio yako ya kuumbwa, vikao vya ilmu na da'wa, hivi ushiriki ndani yake panahitaji subira, kwa sababu utautia wakati wako hapo. Na kuna mengineyo ambayo yanakula uhai na wakati. Hayo kuutia wakati ni jambo la kimatamanio na ni jepesi mno katika nafsi, kwa sababu linapambwa na sheitan. Ndugu zangu Waislamu, wakati huu, iwe ni usiku iwe ni mchana, tumepewa nyakati hizi kwa ajili ya kumkumbuka Allah na kujitayarisha na akhira. Anasema Jalla wa Ala katika Suratul Furqan, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa, na yeye Allah ndiye ambaye amefanya usiku na mchana viwili hivi viwe vinapishana. Liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa anayetaka kukumbuka maisha yajayo yanayotayarishwa na wakati wa sasa, au anayetaka kushukuru juu ya neema hizo. Na shukrani ya usiku na mchana ni kuutumia usiku kwa amali zake zinazohusu usiku, na wakati wa mchana katika amali zake zinazohusu nyakati za mchana. Na kuna amal kiujumla zinatendwa usiku na mchana. Kutumia mawili haya ndiyo akili, kwa sababu Allah Azza wa Jalla anasema tumegeuza tukaweka hali zikawa mbili, rangi nyeusi na nyeupe, yaani usiku na mchana, kwa malengo ya alidhikar, kukumbuka, wa shukran, na kumshukuru Muumba Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda amali nzuri. Sasa atakayeona kwamba usiku ni kwa ajili ya starehe zake za kiusiku, kama vile labda full moon na mambo ya giza likatumika katika anasa zake, ama mchana nao ukatumika katika mambo yake ya kianasa na starehe, atakayeona hivyo kapoteza shabaha ya kuumbwa usiku na mchana. Hakujua lengo la kuletewa mawili haya. Hizi ni nyakati, ndugu zangu Waislamu, zinakumaliza wewe mwanadamu.
Allah Azza wa Jalla ametuleta kwa amali moja tukufu kubwa sana, na ndio amali ambayo kiujumla inakusanya amali nyingine, ni dhikrullah. Sala ni dhikr, hajj ni dhikr, siyam ni dhikr, tilawatul Quran ni dhikr. Allahu Jalla wa Ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, udhkurullaha dhikran kathira, mkumbukeni na mumtaje Allah kwa wingi sana. Sehemu kubwa ya nyakati zenu tumieni hapo, na kilichobakia katika wakati pia tumia katika yanayokuhusu. Tafuta riziki yako, chumia familia yako, tumia mambo ya kheri na mubahata ambazo zitakuwa ni msaada wa dini yako. Allahu Jalla wa Ala anasema mtajeni Allah kwa wingi, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtakase na kila dosari na upungufu nyakati za asubuhi na jioni. Hatukuambiwa tutumie macho katika kutazama tukashangilia mambo ambayo yanapoteza na yanakula uhai. Hatukuambiwa tutumie masikio yetu kwa kusikiliza yale mambo ambayo yanapoteza maisha na rasilimali tuliyopewa. Tumepewa usiku na mchana kwa ibada. Hata Allah Azza wa Jalla alipoizungumza amali ya al-infaq, kutoa, akazungumza usiku na mchana, akasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyah falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, wale wanaotoa mali zao nyakati za usiku na mchana kwa siri na dhahiri, hao wana ujira wao maalumu mbele ya Mola wao na hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Kuna watu waliutumia usiku wa giza kwa ajili ya kupeleka vipolo vya vyakula nje ya nyumba za masakini na hawakujulikanwa. Huyo ni Zainul Abidin ambaye alipofariki wakaona watu alama katika mabega yake ya kubeba vipolo vya vyakula na kuwapelekea watu katika nyumba zao, nje ya nyumba zao. Hata masakini hawajamjua nani huyo anayeleta. Kufa kwake kumedhihirisha amali yake. Leo tuna wakati wa kuupoteza na hali ya kwamba kesho tutauomba. Abu Dharr anasema nilimwambia ya Rasulullah, zilikuwa zinazungumzia nini kurasa za Ibrahim? Katika mambo ambayo Mtume aliyasema, alisema ni kwamba katika kurasa zile imeelezwa kwamba mja mwenye akili lazima awe na mida fulani anaitumia kwa kazi fulani, awe na saa yunaji fiha rabbah, awe na muda ambao ananong'ona na Mola wake, anautumia kwa ajili ya akhira yake. Wa saa yuhasibu fiha nafsah, awe na muda ambao anaihesabu nafsi yake, kama ambavyo sisi tunapata muda wa kufunga mahesabu ya kile kilichochumwa katika mapato ya siku nzima. Wa sa'atun yufakiru fi sun'i llah, na awe na muda ambao ndani ya muda huo anatafakari uumbaji wa Allah usiku na mchana, mbingu na ardhi, bahari na mimea, anwa'un min alkainati wal makhluqat, aina kwa aina za viumbe, tena dhukuran wa inatha, kuna madume na majike katika hivyo viumbe. Hayo awe na muda wa kuyatafakari. Wa sa'atun yakhlu fiha lihajatihi min almat'ami walmashrab, awe na muda ambao atakuwa faragha kwa ajili ya haja yake ya kidunia ya chakula na kinywaji, na hata hiyo atalipwa endapo anachuma riziki ili aendelee kuishi aabudu. Haukutajwa muda wa kupumbazika na pumbao na kujumuika watu wakatazama yanayopoteza uhai, michezo ambayo inakula uhai wa Muislamu. Na pengine walimwengu wanatayarisha program kama hizi za kupoteza maisha. Katika hayo yaliyokuja ndani ya kurasa hizo ni kwamba wa ala al-aqili an yakuna basiran bizamanihi. Katika kurasa za Ibrahim, mwenye akili lazima awe makini juu ya muda wake, muqbilan ala sha'ni, kaelekea mambo yake yanayomhusu hususan akhira yake. Hafidhan lilisanihi, tena ameuhifadhi ulimi wake. Waman hasiba kalamahu min amalihi qalla kalamuhu illa fima ya'nihi, na yule ambaye atakayeyahesabu maneno yake anayoyazungumza, atakayehesabu maneno kwamba ni sehemu ya matendo yake, huyu yatakuwa na maneno yake ni machache sana, isipokuwa atazungumza yanayomhusu tu. Leo katika hivi vitu vinavyotukusanya tutakuta hapo ni matani yasiyofaa, Maneno ya haram, kamari na mambo kadha wa kadha yatafanywa kumghadhibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akauliza tena, ya Rasulullah, katika suhuf za Musa, kurasa za Musa palikuwa na nini ndani yake? Akasema kurasa zake zilikuwa ni mazingatio. Kwa mfano ndani yake imekuja ajibtu liman ayqana bil mauti thumma huwa yafrah, na mshangaa sana anayekuwa na hakika kwamba atakufa kisha akawa na furahi, anacheka akajisahau. Ajibtu liman ayqana bil qadar thumma huwa yansab, nimeshangazwa na ambaye anayaqini kwamba qadari ishapita kisha anachoka katika kuongeza wakati tu wa kutafuta maisha akasahau akhira yake na sala na a'mal. Waajibtu liman yara dunya wa taqallubaha bi ahliha thumma yatma'innu ilayha, na namshangaa yule ambaye anaiona dunia na mipinduko yake namna inavyowageukia watu, lakini katulizana na dunia akaona akashafika. Waajibtu liman ayqana bilhisabi ghadan thumma huwa la ya'mal, namshangaa yule ambaye anayakinisha kwamba kuna hisabu akhira kisha hafanyi amal tena, anautia muda wake katika kuangalia hili na lile, kuzungumza hili na lile, kusikiliza hili na lile, katika yale ambayo yanakula uhai. Nikamwambia mimi Abu Dharr, ya Rasulullah, je, katika mikono yetu pana kitu chochote katika hayo yaliyo ndani ya kurasa za Musa na Ibrahim na katika ambayo Allah amekuteremshia? Umetueleza, lakini katika haya maandiko tulionayo yamo yaliyo ndani ya kurasa za Musa na Ibrahim? Mtume akasema ndiyo, soma ukipenda ya Abu Dharr. Qad aflaha man tazakka, amefanikiwa yule atakayejitakasa. Kujitakasa kuna kazi, kuacha yasiyohusu, kufanya amali njema, kuusafisha moyo na nafsi kwa vikao vya da'wa na ilmu ya dini. Wa dhakara isma rabbih fasalla, kisha akalitaja jina la Mola wake na akasali. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mnayapa kipaumbele maisha ya dunia kuliko akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa, na hali ya kuwa akhira ni bora zaidi na itabaki milele. Inna hadha la fi suhufi alula, hakika haya yote yaliyotajwa yamo kwenye kurasa za mwanzo, suhufi Ibrahima wa Musa, katika kurasa za Ibrahim na Musa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allahu Jalla wa Ala amefanya ujumbe wa mitume tofauti unakubaliana katika kumuongoza mwanadamu juu ya makusudio ya kuletwa, katika kumuongoza mwanadamu juu ya matumizi mazuri ya wakati. Na katika Al-Quran, katika suratul Munafiqun, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini, mali zenu na watoto wenu vyote hivyo visikupumbazeni vikakuchezesheni mukaisahau dhikri ya Allah, mkasahau lengo la kuumbwa kwenu, mkaacha kutia nyakati zenu juu ya hilo. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, na wale watakaoyafanya hayo ya kupumbazika na mali na watoto wakasahau makusudi ya kuumbwa, hakika hao ndio waliokula hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, na toeni katika vile tulivyokuruzukuni kabla ya mmoja wenu kujiwa na mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akaja akasema wakati wa kufa kwamba e Mola wangu, si ungenichelewesha muda mchache mpaka muda wa karibu tu, fa asaddaq, ili nikaweza kutoa sadaka, wa akun minas salihin, na nikaweza kuwa katika waja wema. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wala nafsi haitacheleweshwa hata kidogo itakapokuja ajali yake na wakati wa kuondolewa duniani. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ana habari na anayajua yote munayoyatenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haitaondoka miguu ya mja siku ya kiyama kuelekea katika huko alikohukumiwa ende mpaka aulizwe mambo manne. Katika hayo ataulizwa umri wake kaumaliza vipi na ujana wake kauchakaza vipi. Huo ni wakati, ndugu zangu. An umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah, umri wake kautumia vipi, kaumaliza vipi, na ule ujana kauchakaza katika jambo gani? Ujana wake alimpa Arrahman Akajua malengo ya kuletwa duniani, au kamkabidhi ya sheitan akawa ni mwenye kula hasara. Hao waja wema usiku wao walikuwa wanalala muda mchache kwa kumwogopa Mola wao na kujiandaa na akhira. Seuze mchana wa macho tena. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ulikuwa muda mchache sana usiku wanalala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na nyakati za usiku wa mwisho wanaomba msamaha. Muda mrefu wako katika qiyam na tahajjud, na mwishowe wanafanya istighfari na tauba, wanaingia mpaka katika salatul fajr. Leo watu wanakesha katika tu kupoteza maisha na wakati katika allahwi wal laib, halafu akhira yataenda kuwa majuto, mtu aseme rabbi irji'un, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nikafanye mazuri katika niliyoyawacha. Kawacha mazuri kashughulika mengine, hayo sasa yanampa majuto leo. Toba ndugu zangu, sasa turejeeni kwa Allah, tufanyeni maamuzi, tusiwe kama wale watakaosema ya hasrata ala ma faradtu fi janbillah, ni majuto yaliyoje juu yangu juu ya mapungufu niliyoyafanya katika upande wa Allah. Huu ni wakati tumepewa, una thamani na ni ghali kwa ajili ya kutafutia kitu ghali. Wakati ni thamani, una thamani na ni aghla min almal, ni ghali zaidi kuliko mali. Watakaofika akhera au ambao washakufa sasa hawaombi pesa kwa, wanaomba wakati. Mtume alipita akakuta kaburi, akauliza man sahibu hadha alqabr, nani mwenye kaburi hili? Akaambiwa fulan. Akasema rak'atani ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum, rakaa mbili tena za sunna zinapendeza sana mbele ya huyu aliyezikwa hapa hivi sasa kuliko dunia yenu yote hii. Baada ya muda mfupi watu wakishaondoka ndani ya dunia watautamani muda na daqaiq na hizi sekunde ambazo walizitumia katika kushughulika na michezo ya wengine. Wanacheza wao, wanalipua wao, wewe umetoa wakati wako ghali ambao dakika yako moja ina thamani kuliko dunia na vilivyomo, ambapo sala yako moja lingeongeza daraja zako katika janna, siku yako moja ingekuokoa ikakuweka mbali na jahannam, ungeitumia vizuri. Allah turuzuku umakini na kuwa macho Waislamu, kwa sababu Muislamu anakuwa yaqidh, yuko macho, yuko makini, anajitambua, anaelewa makusudio na malengo ya uhai wake na dakika zake. Ndugu zangu Waislamu, kuna haja ya kurudi kwa Mola wetu, tukaleta tauba juu ya dhambi ya uharibifu wa wakati na israfu ya muda na kupoteza malengo na makusudio yetu. Thamani ya kila kitu imo ndani ya lengo lake. Feni ikiwa haizunguki na kutoa upepo itaekwa jaani. Taa ikiwa haitoi mwangaza itapachuliwa ikatupwe jaani. Kwa nini? Kwa sababu vimepoteza malengo. Na lengo la mwanadamu kuletwa ni kwamba atumike kwa ajili ya muumba wake na ibada. Akipoteza thamani yake naye atatupwa katika jaa la moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, huu ni wakati na fursa ya kurejea kwa muumba wetu, kwa sababu leo wamekata roho Waislamu wengi duniani na kila sekunde wanaondoka watu. Na wakati mimi nazungumza haya hivi sasa hivi kuna watu wanakata roho. Haikuwa tu ni mimi na wewe tumerehemewa, ingekuwa zamu yetu ingekuwa ni hali moja ngumu. Ibn Adam anta almaniyu wa iyyaka yurad, ewe mtoto wa Adam, wewe ndo unaelengwa na wewe ndo mkusudiwa. Likikufika wewe utaona ni peke yangu, kumbe si wote, mie ndo nilofikwa. Ndugu zangu Waislamu, utaingia kaburini peke yako, hisabu itakuja kwako peke yako, hukumu yako utayopewa, hisia ya starehe yako au adhabu inakuhusu wewe tu. Ukiumwa na jino wewe duniani haisi maumivu yale mwingine, starehe yako binafsi haihisi mwingine, kwa sababu likulli badanin ihsasuhu, kila mwili una hisia yake inayohusu mwili huo ya starehe au adhab. Allahumma innana nas'aluka ya rabbal alamin يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا ذا المن والعطاء، نسألك أن تهدينا إلى سواء السبيل. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إننا نسألك اليقين والثبات. اللهم لا تستدرجنا وارزقنا حسن العمل وارزقنا حسن الخاتمة. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم اهد الأمة جمعاء. اللهم اهد أمة الرسول على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم إننا نسألك أن ترضي عنا. اللهم ارض عنا. اللهم نسألك أن ترضى عنا وألا تسخط علينا فنخسر ونهلك. اللهم اجعلنا إليك دعاة وعليك أدلاء. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.